Hiyo tabia yako mimi sijaipenda. Wewe mambo yako bwana makubwa sana.
Ila leo una tabia mbaya sana.
Wewe.
Ah, mbona utaniangusha?
Jamani.
Mbona niachie? Bwana nishushe, mbona wewe uko hivyo?
Yaani wewe mtoto utakuja kuniua kia Mungu yani.
Ila wewe kuanzia leo nitakuita mbaba wangu.
Na Ah. Na yule mimi nampa lidandasi anakaa miezi 3.
Jay!
Mke wangu. Umekuja saa ngapi? Umekuja saa ngapi? Mke wangu nimechoka.
Pole kwa safari mume wangu.
Asante sana mke wangu.
Naona umeniletea mgeni.
Ndiyo, nimekuletea mgeni, huyu ni mdogo wangu. Nimeona unapata sana tabu na kazi ukizingatia mimba kama hivyo. Nikaona nikuletee huyu mdogo wangu aje akusaidie kazi.
Sawa. Ni mdogo wako kivipi?
Huyu ni mdogo wangu kwa baba. Mama mwingine, anamaanisha mtoto wa nje ya ndoa.
Okay, sawa. Karibu wifi.
Asante.
Jisikie upo nyumbani, hapa ni nyumbani kwako. Anaitwa nani?
Naitwa Siwema.
Okay.
Anaitwa Siwema.
Karibu Siwema. Asante mume wangu, maana huyu anaonekana ni mpole sana na ni msikivu. Lakini ungeletea wale ndugu zako wenye mabichwa makubwa kama mabanda ya sinema. Hey. Humu ndani kusingekalika, maana ndipo kila siku tugombana. Karibu ifi yangu, jisikie upo nyumbani, jisikie upo huru, hapa ni kwako.
Wale siwezi kuwaleta wale. Siwema. Jisikie huru hapa uko nyumbani, sawa eh? Huyu ni wifi yako, yani mke wangu. Sawa eh? Kwa hiyo jisikie huru. Okay, mke wangu vipi? Hujapika hata chochote huko?
Nimepika, mimi sipike tena. Yay. Nimepanga kukusurprise wewe ndio unani surprise Jay, kweli. Mume wangu na mdogo wako.
Mke wangu. Hapana mke wangu. Mke wangu, mke wangu, mke wangu. Jamani, mke wangu. Simu yangu iko wapi? Simu.
Moza, umepata nini?
Mke wangu, mke wangu, mke wangu. Moza. Jamani.
Moza? Moza.
Halo. Dokta, vipi mke wangu anaendeleaje?
Huyu mgonjwa wako ni upi?
Yule nilikuja naye mjamzito yule anaitwa Moza yule.
Anaendelea vizuri. Lakini kwa sasa tumwache amepumzika.
Vipi, naweza kumuona?
Hapana, kwa sasa haturuhusu kumuona. Mpaka kesho asubuhi utakuja kumuona.
Dokta, naomba nikamwone mara moja dokta.
Hilo ni jambo ambalo kwa haliwezekani.
Mungu wangu. Hilo. Shemeji. Shemeji. Sasa shemeji.
Salama shemeji, vipi mbona usiku kwema?
Ni kwema tu shemeji. Vipi, huyo shoga yako yupo?
Bibi akaja hai hai hapo kajilaza kitandani. Na anaonekana yuko hata sawa. Vipi mmegombana?
Hapana, tumegombana shemeji. Naomba basi nizungumze naye mara moja.
Shem, mimi naona bora umwache, huyo hayupo hata sawa. Ungeenda tu mtaongea naye hata kesho.
Naomba niongee mara moja naye tu, muhimu sana.
Shem, si unamjua mwenyewe kama huyo ana kisirani. Ungemwacha tu shem wangu. Sasa ni usiku, muda umeenda. Utaongea naye hata kesho.
Basi sawa Shemu, haina shida. Mungu akipenda kesho.
Shemu, siku mwema.
Haya.
Usiwema na kizaazaa. Haya. Haya, shoga kidawa. Haya, unadangia wapi? Kaka mchongo sikaja kukuulizia hapa. Na anavyoonekana na jazba kweli, shoga yangu ikabidi nijiongeze. Haya, umemfanyaje tena? Mimi sipendi mtu aniache na homework unajua. Haya udugu, siku mwema. Haya, poa, kesho Mungu akipenda. Poa.
Nasra.
Ajesha.
Habari za?
Salama karibu.
Asante. Hivi huyu Moza kafika hapa kwako?
Hapana, hajafika hapa.
Sasa atakuwa kaenda wapi tena? Maana nimefika pale hospitalini nikaambia kapewa ruhusa. Nimefika kwa Nasra nikaambia hayupo. Nimeenda kwa siku hayupo. Mimi nikajua kwa hapa kwako.
Kapewa ruhusa, mimi sijamuona hapa, niko pia najiandaa nije huko hospitalini.
Lakini sasa mimi najiuliza kitu kimoja. Huyu daktari amempaje ruhusa bila ridhaa yangu mimi?
Lakini Shemu itakuwa tu ametoka hajaenda mbali, atarudi.
Haiwezekani kumpa mtu ruhusa bila ridhaa yangu. Huu ni upumbavu. Sasa subiri, mimi nitadili naye. Kumbe mimi anijui huyu.
Lakini Shemu, usije ukaenda fanya vurugu, lile ni eneo la hospitali, utachukuliwa sheria. Mume wangu, unajua mume wa Moza alikuja hapa
No? Kaja kufanya nini hapa?
kumuulizia mkewe. Tena akaja na hasira ile mbaya.
Sasa unajua alipo.
Ndiyo najua alipo.
Kwa nini usimuonyeshe mkewe alipo?
Sasa nimwambie mtu mwenyewe amjua yule, angeniacha salama mimi, angenipiga hata kunipiga mimi.
Kwa hiyo yuko wapi?
Si tumemtorosha.
Umemtorosha?
Ndiyo.
Mke wangu unaanza kutafuta matatizo sasa. Unamtoroshaje mke wa mtu?
Sasa mume wangu vile anavyomtesa, anavyomfanyia vile mtoto watu na ule ujauzito, mimi ningefanya nini? Na mimi yule ni rafiki yangu.
Unajua mke wangu na sasa unaanza kuingia katikati yani. Na kwa nini unachukua swala bila kunishirikisha mimi mumeo?
Ni kweli mume wangu, hapo nimekosea. Lakini imebidi nifanye hivyo kutokana na hali aliyokuwa nayo rafiki yangu.
Omba Mungu sasa asijue. Unamfahamu yule jamaa? Hajulikani Mkuria, hajulikani kabila gani. Sasa likibumbulika mimi simo. Najivua mke wangu. Sitaweza kukusaidia chochote sasa. Kwa sababu umelitafuta mwenyewe. Sasa mimi bwana.
Sasa Mungu enda wapi?
Mimi siamini kama Moza anaweza kufanya maamuzi magumu kama hayo bila sababu kamili. Mimi na yeye ni marafiki, lakini kadri tunapoishi ni kama ndugu. Sitarajii kama kuna kitu utanificha.
Hapana ndugu yangu, hakuna kitu chochote ninachokuficha. Lakini mbona mimi sijamfanyia Moza kitu chochote?
Au amegombana na Siwema? Maana kuna siku Shemu alinipa kesi kuhusu ule mtoto kwa ujeuri wake. Sasa isije kuwa kuna kitu kamtendea. Si unajua mambo ya wanawake.
Hapana. Hata Siwema afanye kosa kiasi gani, haliwezi kumuondoa Moza. Moza ni mvumilivu sana.
Je, unaniweka njia panda? Basi itakuwa ni mambo ya kichawi. Anyway, kesho tupange safari ya kwenda kijijini kwao.
Hapana. Sio rahisi kama unavyodhani. Mimi na wazazi wa Moza hatupatani.
Kwa nini?
Ni story ndefu, lakini nitakuelezea kwa ufupi. Kipindi cha uchumba wangu mimi na Moza Tulikuwa dini mbili tofauti. Lakini kwa kuwa Moza alinipenda sana, aliamua kubadili dini. Kitendo ambacho wazazi wake walichukia sana na kumsusia Moza kwa baba yangu. Sasa hebu niambie, wewe unafikiri tukienda kijijini itakuwaje?
Hapo pagumu bro. Panahitaji busara za Nabii Ibrahim.
Ila mimi nadhani Moza hajaenda kwao. Atakuwa yuko humu humu tu, ila sijui yuko kwa nani.
Inawezekana vipi mtu apate majanga asirudi kwao? Yaani hata mpira uwe mgumu vipi lazima mtu arudishe kwa kipa.
Ila nikwambie ndugu yangu, mimi ninachofikiria hapa, kesho tuzunguke kwa ndugu zake wote tujue yuko kwa nani.
Sawa, ngoja nikuache upumzike maana muda umeenda sana. Ila kesho jitahidi asubuhi mapema tukutane, tupange safari.
Basi hamna neno ndugu yangu.
Hamna neno.
Usiku mwema.
Ah, naye pia bwana.
Haya, asante.
Ah.
Ilo. Si wema. Hivi kumbe jina lako linamaanisha vile unavyoitwa Soma, kumbe huna wema kweli. Ana shetani.
Hilo kumbe umekuja.
Umekosa hata kutembea na mpaka unanichiti na huyu. Hivi unajua tabia zake huyu? Au unavamia tu mzinga wa nyuki? Na wewe kabaki koloni. Ukumbuke mangapi nimekusaidia? Ulikuwa huna pa kulala, mimi ndo nimekustiri. Umetembea na Jay, Shenzume, Wache. Umeona bado haitoshi. Umeenda umetembea na Mtusuo. Ingalikuwa unajua kabisa Mtusuo mimi ni bwana wangu.
Hilo nisamehe.
Sasa umeatimba, ngoja nikuonyeshe.
Hebu acha vurugu bwana.
Sikiliza wewe, tena ukae kimya. Mshenzi. Unajua tabia zake huyu? Au unataka tupeane maradhi?
Sikiliza wewe, una mamlaka ya kunikanya kwa kunipiga na huwezi kunipangia mwanamke yoyote wa kumuingiza katika chumba changu. Tena fanya mpango utoke. Toka hapa nisikuone.
Tusuo!
Nimekwambia toka.
Tusuo!
Mtusuo ndio jina langu. Nimekwambia toka hapa nisikuone. Toka. Nikikwambia toka. Mimi napenda masiala. Toka na usije ukarudi tena hapa. Mbuzi wewe. Na wewe ulichokuwa unakitaka kimeshakuwa. Aya, fanya mpango utoke.
Mtusuo.
Fanya mpango utoke. Toka, toka, toka.
Mtusuo.
Mtusuo nini? Mtusuo ndio jina langu. Haya toka. Toka. Haya toka, toka. Toka. Na usije ukarudi tena na wewe. Mbuzi wewe.
Maria. Nini? Eh? Mbavu. Tulia. Chumba kipi?
Hapa.
Kipi hiki?
Anakaa hapa.
Hiki hapa.
Ndio.
Mapita. Njoo. Eh. Eh. Anaitwa nani?
Tusuo.
Mtusuo. Mtusuo. Hapo kwa amefunga, itakuwa ametoka. Au itakuwa amekimbia. Lakini huyu ni kuku tu. Atazunguka mchana lakini usiku atarudi bandani kwake.
Hakikisha unampa dawa yake.
Haina shida, ile maisha hiyo. Washazume. Washazume. Nakwambia hivi leo nakuua. Wewe kumbe unijui mimi eh? Wewe unijui mimi? Eh? Leo nakunyonga. Nakwambia leo nakuua. Na sikupiga hapa nakupigia pale. Kwenda.
Ngoja kwanza.
Babu leo utatambua. Mimi nakwambia hivi. Wewe unajua vizuri. Eh? Wewe unajua vizuri. Nyanyuka. Na kuchinja. Haki yangu kula baba. Shenzi. Nitakuua. Nini? Hebu niache, niache. Nasema Makame, Makame niache, Makame niache.